Diamond Platnumz ameendelea kuwaburuza na kufanya vizuri kwenye mziki wake kutokea hapa nchini Tanzania, na leo niko na tano bora kutokea hapa barani Afrika. Hapa ndani kuna wasanii kadha wa kadha ambao utawasikia, lakini kubwa zaidi fahamu ya kwamba kutokea hapa barani Afrika Chibu ndiyo bro ambaye amekuwa anatuwakilisha vema na vizuri sana, na kwa mujibu pia nadhani ni kwa mujibu pia wa mtandao wa YouTube ninakujuza hapa jama, sio kutokea South Africa wala Nigeria, ni kutokea hapa hapa nyumbani kwetu TZA Tanzania. Mnyama mkali Simba alituahidi pia kwamba mwaka huu anachokifanya hataki tena kushindana na wasanii kutokea hapa nyumbani kwetu TZA Tanzania. Yeye anachokifanya sasa hivi ni kupambana na ndugu zetu huko nchini Nigeria, lakini pia na mataifa mengine. Anaomba sana tumwombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kupambania ile kinomanoma. Sasa ana prove pia kwa kazi ambazo anazifanya, lakini pia nikujuze kwamba Diamond Platnumz amewahi kuzungumza kwamba yeye ni maji, yaani usipomwoga utamnywa, usipomnywa basi unaweza hata ukajengea nyumba, na usipojengea unaweza hata kufuria. So believe me or not, hivi ndivyo Simba aliweza kutujuza. Na fahamu pia kwamba moja kati ya kitu kizuri ni kuzungumza kitu ambacho unaweza kukifanyia kazi. So hii ni moja kati ya kitu ambacho Chibu aliwahi kutuahidi na tunaona pia kazi ambayo anazidi kuifanya. Juzi kati tuliona pia msemaji wa serikali alizungumza pia namna ambavyo Diamond Platnumz anaiwakilisha Tanzania na bendera yake huko nchi za wenzetu, kwa sababu pale anaposhangiliwa inachoshangiliwa ni TZA Tanzania. Dropisha makopa kopa hapo chini kama unakubali kile ambacho anakifanya Chibu Diamond Platnumz. Niko na mengi ya kukujuza, lakini moja kwa moja bila kupoteza time yako tuzame kwenye top 5 zetu hapa, alafu zeni nitakuja kwenye maoni yako. Maoni yako ni muhimu sana kwa sababu ningetamani pia kuona mtizamo wako juu ya hiki ambacho anakifanya Simba. Kama unabeza pia unaweza kunijulisha kwa kuniandikia maoni yako hapo chini kwamba anachokifanya Simba si chochote. Mimi najua sisi tunafanya mengi sana bwana, au vipi vipi? E bwana, kwa mujibu wa mtandao wa Top Chat Afrika, hizi sasa ndio takwimu kutoka kwenye mtandao wa YouTube ambazo zinaonyesha orodha ya wanamuziki kutokea kusini mwa jangwa la Sahara wenye idadi kubwa ya subscribers katika mtandao huo, huku nafasi ya kwanza mpaka ya tatu zikishikwa na wanamuziki kutokea TZA Tanzania hapa Bongo Lendi. Makofi tafadhali kwa Tanzaniano. Anaitwa Diamond Platnumz, ameshikilia kinara pale. Sasa nafasi ya tano, hii ni nafasi ya tano kutokea huku wanasema kusini mwa jangwa la Sahara. Ejama, nafasi ya tano imeshikiliwa na Davido kutokea nchini Nigeria ambaye ana subscribers takriban shilingi milioni 3.7. Huyo ni Davido kutokea huko nchini Nigeria. Lakini pia nafasi ya nne imeshikiliwa na huyu anaitwa Skay kutokea okay sawa. Huyu hapa ana subscribers milioni 3 point na okay milioni 3 na 30 subscribers. Huyu anaitwa CK. CK ni Nigeria au Mgana huyu jamaa anachanganyaga sana, sio kesi. Huyu anaitwa CK kutokea TZA nambari 3. Pongezi mingi zimwendee Makonde. Harmonize anamiliki subscribers milioni 3.33. Hawa ndio subscribers ambao wanamiliki Makonde Jeshi kutokea kwenye mtandao wa YouTube. Anakamata nafasi ya tatu. Lakini pia nafasi ya pili imekamatwa na sijui nimuite vipi huyu. Huyu ni mkwe wa Harmonize. Sasa ni mkwe kwa sababu Harmonize anamlelea, amekuwa pia na mama yake, kwa hiyo ni na mama yake, kwa hiyo ni mkwe huyu. Ni Rayvanny anakamata nafasi ya pili kwa kumiliki subscribers milioni tatu point, milioni tatu na tisini na moja na elfu tisini na moja, kiasi kwamba sio muda anaitafuta milioni 4. Huyu ndio Vanny Boy, jamaa ambaye amekuwa anafanya poa sana kupitia Boomplay huko. Nafasi ya pili hiyo kwa Vanny Boy. Nafasi ya kwanza anaitwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz, anakimbiza kwa kumiliki subscribers milioni 6 na elfu 84. Amemzidi Davido subscribers milioni 3, kiasi kwamba si kitoto, si swala la kumkuta leo wala kesho. Lakini pia amemzidi Rayvanny hao hao subscribers milioni 3, amemzidi pia Harmonize subscribers milioni 3. Amemzidi Pia CK hao hao subscribers milioni 3. So hawa wote Diamond Platnumz amewapiga teke refu sana. Sio swala la kwamba amewazidi pointi 2 au moja, yani amewapiga mbali sana. Hivi ndivyo Top Chat wameweza kutujuza na ndivyo ambavyo Diamond Platnumz anaendelea kuwasumbua na kufanya poa kutokea hapa barani Afrika, huko kusini mwa jangwa la Sahara. Naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. See you next time, I will be back here.
Star.